Assalamu alaikum kwa mara nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV. Tunaendelea na kipindi chetu cha Kahawa Zanzibar, na kama kawaida sasa tupo katika kile kipengele cha mgeni na nani leo ambao wamekuja kutembelea katika studio zetu. Basi tutawafahamu muda mfupi ujao. Kwanza tuanze kwa kusalimiana mimi nao, alafu nitawapa nafasi ya kukusalimia wewe ambaye unatutazama ili tuwe tunakwenda sambamba. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Hali zenu?
Nzuri, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Karibuni katika studio zetu.
Asante sana.
Nikupeni nafasi na nyinyi ya kumsalimia mtazamaji ambaye anatutazama, lakini mtaanza kwa kujitambulisha majina yenu na mnatokea wapi, ili wanaotutazama wafahamu tuko na nani na tunakizungumza nini, ili na wao wapate taswira kidogo.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Namira Abdulrazak na nimetokea katika taasisi inayoitwa Save the Ocean ambayo kwa Kiswahili ni Safisha Bahari.
Assalamu alaikum, naitwa Fatima Andani. Pia ni volunteer kwenye organization ya Save the Ocean.
Karibuni kwa mara nyingine tena, na mtazamaji, naamini ushaanza kupata taswira hapo ya wageni wetu hawa ambao wamekuja kutembelea katika studio zetu. Tuanze na hii, manake Save the Ocean, okoa bahari au safisha bahari. Pengine anaotutazama mnaweza mkatuelezea kidogo afahamu ni kitu gani?
Yeah. Save the Ocean ni taasisi ambayo tunaweka mazingira yetu yawe safi. Pesa sana tumeshughulikia sana mambo ya bahari ambayo tunaenda example kwa boti au sometimes tunaenda kwa miguu, ambayo sehemu tofauti tofauti, shamba na mjini, ili kuweka mazingira yetu safi.
Mnakwenda kwa boti huko kwenye bahari kusafisha bahari, inahusiana kidogo na kupiga mbizi mkazamia kwenda kusafisha huko?
Ya, kama tukitoka na boti kama mwaka huu niliwasponsor tukaenda kule Nakupenda Island. Tulitoka na boti na kufika kule, wengine wakasafisha pale kwenye fungu na wengine tukatoka tukaingia ndani ya bahari na kuogelea, tunaita snorkeling. Tunaenda kufanya snorkeling na tukaenda kutoa vitu baharini.
Na zaidi hasa mnasafisha nini kwenye bahari?
Zaidi tunatoa maplastiki kwa sababu asilimia kubwa ya samaki kufa ni kutokana na maplastiki. Maplastiki yale, kwa mfano zile straw ni ile mirija, sisi tunanywa juisi. Mrija ule sana wanaganda samaki kwa sababu samaki huwa anakula chochote ndani ya bahari. So akiona kama vile mrija au plastiki huwa anakula, na asilimia kubwa ya samaki wanakufa kwa ajili ya plastiki ndani ya bahari.
Ndio.
Basi, asante sana, nitarudi tena kwako. Nende kwa Fatma hapo kidogo, naye atuambie, wewe ni mwanaharakati, umeamua kujitolea kushiriki katika hii taasisi.
Ndio.
Kwanza tuambie na wewe kidogo, ni ujasiri gani, uthubutu gani ambao umeamua kujitolea katika vitu ambavyo kidogo ni vizito sasa hivi kwa vijana kujitolea, ni hilo. Wewe umethubutu vipi?
Yani mimi ninavyoona ni sisi tunasema ni maendeleo ya Zanzibar example. So kujitolea kama kijana ni kuencourage, kuwaleta mbele vijana wenzangu ili wao pia waweze kuja kwenye Save the Ocean, tusafishe bahari pamoja, na pia tuelimishe watu karibu yetu.
Wazo hili balozi lilikujaje hasa kwanza?
Wazo hili coordinator wetu ambaye ni Maitham Mohamed, yeye ndo alokuja akaita timu yake wakadiscuss, ambayo ni mwaka jana, wakadiscuss hili jambo na sasa hivi ndo tunalifuatilia na tuko kwenye harakati za kubadilisha. Kama tushafanya event kama tatu, ambayo moja ilifanyika Nakupenda na mbili zilifanyika Forodhani Beach.
Tatu.
Inakupenda kidogo iweke sawa hii. Ilifanya inakupenda ndo wapi?
Nakupenda ni fungu ambalo liko pembeni ya Bawe na Prison Island, yani fungu la mchanga. So kwa jina tunaita
Ina kama mwaka mmoja unasema sasa hivi taasisi yenu toka mmeanza hizi harakati,
taasisi yetu.
Ndio.
mnaweza mkaelezea wapi na wapi imefika katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar?
Mpaka sasa hivi kwa sababu unajua tulizuia kidogo kwa sababu ya corona, ndio maana tukaweza kufanya kama event tatu, na pia tunashirikiana na kwenda kutoa elimu katika event tofauti tofauti tukialikwa.
Ndio.
Na pia tulifanya Forodhani kama nilivyosema mara mbili na Nakupenda mara moja. Na pia sasa hivi tumeshirikiana na Safisha Zanzibar kama mlivyosikia. Safisha Zanzibar tushafanya event mbili, ambayo moja ilifanyika Stone Town na moja imefanyika Nungwi. Na Wanatangazia mambo mengine na bado kuna event ambazo tutashirikiana nao kwenda kusafisha pamoja.
Hapa tunazungumzia zaidi umegusa safisha, maanake tunazungumzia jambo ambalo limekuja baada ya hii changamoto ya corona. Turudi nyuma kidogo, wakati mmeanza hiyo, labda Fatma unaweza ukatuambia wakati wewe unashiriki hiyo, wewe umewahi kushiriki matukio mangapi na pengine unaona maendeleo yanawapa moyo vipi?
Mimi ninavyoona maendeleo yanawapa moyo kwa vijana wenzangu pamoja na waishi wa Zanzibar. Sio lazima wawe watu wa Zanzibar, lakini na kuna wale pia wanaokuja kikazi, wanaokuja kutafuta maisha na wanaokuja kusafiri kuangalia Zanzibar. Inasaidia hapo kwa sababu hii elimu ni lazima tutoe kwa wote. Hii ni kitu kimoja, lazima ujitolee. Unajua kila kitu kina faida yake tofauti.
Ndio.
Na ni lazima sana kwa sababu sisi tunasema sisi ni future ya Zanzibar. Lazima tujilete juu, tuwaelimishe wenzetu, tuwaelimishe students, watu wazima pamoja na tourists wanaokuja kwamba tunatakiwa kuweka mazingira yetu safi ili tuweze kuendelea kwenda mbele.
Kuna taasisi au wanaharakati au watu wa kujitolea ambao pengine kutoka nje Zanzibar ambao mnashirikiana nao?
Ndiyo, hiyo jambo mimi nitampenda balozi wetu Namira ndio aiongele.
Jielezee balozi, kazi kwako.
So tuna taasisi tofauti tofauti ambazo zingine zimetoka Zanzibar, ni vijana wenzetu ambao wametuunga mkono na kutusaidia, na pia kuna wageni ambao kama ile event yetu tuliosema tuliofanya Forodhani, tulipata, maana event ya mwanzo tulipata kama watu kama 150 kwenda 200, ambao wengine asilimia kama 20 walikuwa wageni, walitukuta pale na wakaomba wa join, na ambao ni volunteers ambao walitoka maskuli wanakuja kutusomeshea wanafunzi wetu, nao pia walitujoin. So kuna sehemu tofauti tofauti, kwa sababu hii ni kujitolea, mtu yoyote popote ni ruhusa.
Ndio.
Hata watu wengine wa Dar, tushapata watu wa kutoka Dar ambao wamekuja kutusupport nini.
Ndio.
So tuna watu tofauti tofauti tukisema ambao wameshirikiana na sisi kwenye jambo hili.
Na zaidi tunasema hii tunazungumzia nyuma huko ambako mmeanza, mnaweza mkaeleza kwamba kidogo kuna mwelekeo, kuna mafanikio ambayo mnaona inawapa moyo lile wazo lenu ambalo pengine ni kitu kipya, kusafisha bahari, plastiki watu tumezoea kutumia, inawapa moyo kwamba kuna mafanikio
Yaani kusema kwangu mimi tokea nilivyojoin, kwa sababu mimi nimejoin nadhani sasa hivi ni miezi tu tokea nilivyojiunga na hii taasisi.
toka ulipojiunga na hii taasisi.
So mimi kwanza nilivyofuatwa na mwenyewe akaniambia kuhusu hii taasisi, and I was like nimeshabihishwa sana, like wamenihamasisha sana mpaka mimi nikakubali, nikaambia kwa nini tusiwe pamoja, nikajoin group lao, tukaenda tunafanya vile kwanza video ili tuambie watu kuhusu event, and then tukaenda kuplan like tukafanya mkutano, wakaja watu wengi wakajitokeza ambao ni volunteers na watu tofauti tofauti wakatujoin pale, tukazungumzia hili jambo. Na siku tuliotangazia tufanye hiyo msafisho wetu wa mwanzo ambao ulifanyika Forodhani, tulivyotangazia watu walijitokeza kwa wingi, hasa Instagramu, wakawa wanauliza, maana walikuwa wana hamu ya kujua hii Save the Ocean, maana ilikuwa kwenye akili za watu, kila ninapopita watu wanasema Save the Ocean.
Forodhani.
Sasa mimi nilifurahi sana kuona jambo kama hili, like kila tunapopita watu wanasema Save the Ocean. Hata event yetu ya mwanzo nilishangaa sana watu kujitokeza kwa wingi na nimefurahi sana.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, ni vijana hawa ambao leo tuko nao katika kipindi chetu hiki cha Kahawa Zanzibar, tukizungumzia juu ya kutunza mazingira, na hawa wamejikita katika kutunza mazingira ya bahari, kuokoa bahari. Sasa hivi tuna changamoto kubwa ya matumizi ya plastiki katika maeneo yetu, na sisi kama tunavyofahamu kwamba bahari ni sehemu moja muhimu sana katika nchi yetu, ukiachilia mbali samaki ambao tunakula, lakini pia na wageni ambao wanatoka nje kwa ajili ya utalii, wanakuja hapa, wanakwenda kuogelea, wanakwenda kufanya mambo mbalimbali, utafiti katika bahari, lakini unakuta kuna changamoto hiyo uchafu. Kwa hiyo tupo nao leo hapa na mimi tutaweza kujifunza chochote kutoka kwao. Ni naye Namira Abdulrazak, yeye ni balozi, lakini Fatma Andani yeye ni mwanaharakati ambaye ameamua kujiunga na hii taasisi ama ile kundi kwa ajili ya kujitolea ili kushiriki katika hili. Ina mfanano hii ambacho mnakifanya nyinyi na kampeni hizi za kuhamasisha utalii?
Ndio.
Yeah. Kiukweli unajua tukija upande wa utalii, unajua watalii wengi wakija Zanzibar, kwa sababu mimi nashirikiana na mambo ya utalii.
Hala.
So watalii wakija Zanzibar asilimia kubwa wanataka kula samaki, kwa sababu wanajua sisi tumezungukwa na bahari, na wakija wanataka kula samaki, na samaki huwa toka baharini, na sisi plastic zetu huwa tunatupa mule mule baharini.
Ndio.
Unajua kuna watu wengine wanachukua plastic wanaenda kutupa baharini. So wale samaki wakila plastic na wale watalii wakija wakila samaki wakiona plastic inakuwa kosa kwetu sisi.
Kwetu sisi.
Ndio.
So tunajaribu kufanya hivi ili kuboresha utalii wetu Zanzibar, na pia tunajaribu kufanya hivi ili kuelimisha wenzetu na kuwashabihisha vijana wenzetu wa tushirikiane na sisi ili kuweka Zanzibar yetu iwe safi.
Mna haya mahoteli haya ambayo yako pembezoni mwa bahari, lakini pia na wananchi ambao wako wamezunguka zunguka na bahari, maeneo visiwa, vijiji, mnawafikia pengine kuwapa elimu kuhusu hili?
Yeah, tumealikwa events nyingi kama nilivyosema na taasisi tofauti tofauti ili tukatoe elimu, kama events zile za beach party zile nini sana kwa tunakuwa tunaalikwa ili tuende tukatoe elimu yetu ya Save the Ocean. Na pia kuna hoteli kama Tembo Hotel, Serena walitusupport katika event zetu nyingine. Katika kuna event walitusupport.
Haya.
Nini ambacho Fatma unafikiria pengine kufanya zaidi ukiachilia mbali hiki ambacho mnakifanya katika hiyo hiyo kuokoa bahari? Manake si mnakuwa mna mikakati pengine au strategy ile, pengine hatua hii na hii, pengine unafikiria kitu gani pengine kwenye kwenda mbele zaidi katika kusafisha bahari?
Ndio. Mi ningefikiria labda kufanya mshindano au kwa namna ya kuipeleka hiyo elimu nje, kuwashirikisha wanafunzi wa shule, kwa sababu weekend ni Jumamosi, Jumapili, na hiyo ndio siku tunapenda kufanya hii jambo. Kwa hiyo napenda kuwaleta hawa wanafunzi tuwashirikishe namna ya mchezo kama competition, kama unasemaje kwa Kiswahili competition, mashindano, ndio.
Mashindano
Hapo watapata jazba ya kufanya hiyo kazi pamoja na wataenjoy na watajielimisha.
ndio. Balozi, kwenye hili unaliunga mkono vipi? Maanake ni kitu ambacho kinaingia akilini tunasema.
Mambo ya kutoa elimu alivyosema kuwashirikisha wanafunzi, kuna balozi mwenzangu ambaye ni Mahmuda alikwenda akatuwakilisha Pemba, alienda maskuli na kutoa elimu na kupeleka, kwa sababu unajua tuna mashati yetu, tuna mabango yetu ya Save the Ocean, aliyapeleka kule na makaratasi, na wanafunzi waliunga mkono na sisi na wakatutumia kama vile message ambao kusema maneno mazuri ambao kuhusu Save the Ocean, na wanafunzi wamefurahi sana Pemba kuona kama sisi tunafanya kazi nzuri, na soon inshallah tutafanya event ambayo itakuwa Pemba inshallah.
Ndio.
Habari njema hiyo kusikia hivyo, kwa sababu unapozungumza Zanzibar maana yake unazungumzia Unguja na Pemba, na hili tatizo pengine sehemu zote mbili lipo.
Unguja.
Taasisi hii ni taasisi ya kiraia, lakini kama tunavyofahamu kwamba kitu chochote maana yake kinahitaji kupata baraka za serikali, ushimba imesajiliwa na nini, lakini mmepata ushirikiano gani kutoka taasisi za serikali au serikali kuu kwa ujumla?
Kusema kweli tunapata support sana kutoka serikalini, kama Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo anatusupport sana sisi vijana kama alivyotusupport Safisha Zanzibar, na anatusupport ili na sisi vijana tu, kwa sababu sisi ni future ya Zanzibar.
Ndio.
So huwa tunapata support kutoka sehemu tofauti tofauti.
Ni vijana, alafu vijana ambao wasomi mmekwenda mbele kidogo hivi, lakini vijana sasa hivi wako sana kwenye mitandao ya kijamii. Mnatumiaje mitandao ya kijamii kuwashawishi vijana ili waweze kuwaona, kuwasikia, kuwafata ili kuweza kushirikiana nyinyi?
Tuna akaunti zetu ambazo za vijana, kwa sababu kama nilivyosema tuna akaunti nyingi, tuna mambo mengi tunafanya.
Ndio.
Na akaunti ya mwanzo ambayo ni Save the Ocean underscore Zanzibar ambayo iko Instagram, na Safisha Zanzibar, na Zanzibar Youth Award, Zanzibar Youth Talk, nadhani ndio hizo, na Zanzibar Peace Club.
Yeah.
Ugumu wa kwenye hili uko wapi?
Unajua tukisema hizi ni sasa changamoto. Changamoto ziko nyingi, hasa sisi kwenye vijana.
Kweli.
Unajua kama mimi mwenyewe changamoto zilikuja sana kwa mimi mwenyewe. Zilikuja tunaacha muda. Maana unajua kuna watu wanasema, wanakaa wanasema Nyie mnaacha muda wenu, mnapoteza muda, mnafanikiwa nini?
Mm. Ndio.
O, mnakaa mnafanya mazogo njiani.
Kitawasaidia nini?
Yeah.
Yani benefit tunapata nini?
Sasa wao hawajui kama sisi tunapata benefit nyingi sana. La mwanzo tunapata benefit tukiona kijana mwenzetu anakuja anatusupport sisi, anakuja anafanya kampeni hii na sisi tunaenda kusafisha pamoja. La pili tunaona wazazi wetu wanaweka ile heshima kwetu sisi kwa kuona vile sisi tunafanya jambo la mazingira Zanzibar. Na pia tunafanya hivi kwa sababu ya samaki, vitu vya baharini vinasaidia sana, hasa kasa.
Ndio.
Siku hizi unajua zamani ilikuwa kwa asilimia 10% kasa wanakufa kwa sababu ya mirija, lakini sasa hivi sisikii complain sana kuhusu kasa wanakufa. Sasa hivi like baharini kumekuwa safi,
Safi.
Watu wameelimika.
wameelimika kidogo, na nimefurahi kuona hivi, kuona Zanzibar kidogo tunasikiliza na tunajaribu kuweka usafi na kazi
Mm.
Yani watu wako tayari kwa
imefanyika.
Mm.
ajili ya ile mabadiliko.
Katika mambo haya ya mambo ya mazingira, usafi pia, moja ya changamoto pia ni swala la vifaa, na kwa sababu unakuwa sehemu nyingine unakwenda pengine sehemu nyingine chafu na nini, kwenye vifaa au vifaa kinga hivi ambavyo pengine mnapokwenda kufanya kampeni kijijini mnafanyaje?
Tukienda kufanya kama hivyo campaign like na vifaa kama sasa hivi mambo ya corona imeisha alhamdulillah.
Mm. Mm-hmm.
Lakini ndio bado watu tunaambiwa tuvae mask na tunavaa.
Hadhari, maanake
Yeah,
Tuendelee kuchukua
hadhari.
tunachukua tahadhari bado.
tahadhari.
So tunazo maski ambayo haya mambo ya Safisha Zanzibar walitupa, Safisha Zanzibar, na nashukuru sana timu yao, na ambayo ni gloves volunteers huwa wanatoa, na sana sisi kwenye nini zetu huwa tunatafuta sponsors ambao huwa wanatusponsor gloves, au inakuwa tunatoa mapato ya Save the Ocean na tunanunua gloves. Na tahadhari nyingine zinachukulikana kama baharini, huwa tukienda kufanya kampeni ya baharini huwa tunaye mtu special, like kama mimi nimo katika ile group la watu ambao huwa tunaenda chini kutoa maplastic, na alhamdulillah kampeni yetu ya Funguni ilikuwa nzuri na tulitoa plastiki nyingi baharini na watu walifurahi sana.
Ndio. Sasa hivi nchi imerudi katika utalii, na kwa sababu mambo ya kutunza mazingira, kusafisha bahari, kuokoa bahari, maanake inaendana na hiyo utalii. Kuna kipi ambacho kinaendelea sasa hivi?
Sasa hivi tuko ndio tunafanya utaratibu wa kuwarudisha wazungu wetu tourism, kuwakaribisha tena Zanzibar.
Mm.
Ndio kwa maana tumeingia kwenye hiyo kampeni mpya ya Safisha Zanzibar.
Mm.
Hii kampeni tunataka iwe dedicated, yani iwe kwa ajili ya kuwaleta tourists wetu warudi kwa Zanzibar safi zaidi.
Mm.
Ndio tunachokitaka sasa hivi.
Kwa hiyo mna ukaribu sana na Safisha Zanzibar na wale kampeni ya Safisha Zanzibar.
Yeah, kwa sababu ni kama nilivyosema, ni sote ni vijana, so huwa tunashirikiana na kusaidiana.
Ndio.
Na pia mwenzangu kwa sahau kusema, lakini pia tunajaribu sasa hivi kutoa karatasi au mabango na kubandika kila sehemu Zanzibar ili waone watu tusichafue mazingira. Na pia tunajaribu kutafuta madustbin, madebe la taka ili kuweka baharini na kujenga vitu ambavyo mtu anaweza kama karatasi au plastic akiwa yuko baharini atie kwenye ile dustbin, akisha team Safisha Zanzibar, Save the Ocean Zanzibar waende wachukue wakatupe.
Ndio.
Mna kauli mbiu nyinyi mnakuwa mnatumia au slogan lenu ambalo pengine linatangaza hizo harakati zenu nini?
Yeah, tunatumia Together We Can ambayo pamoja tunaweza.
Tunaweza.
Kwa sababu mimi peke yangu nakuwa siwezi, lakini kwa wote huwa tunaweza.
Tunaweza.
Pengine tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, kwa mfano watoto wa mjini, manake watoto wa mjini warembo warembo wale wanawaelewa mnapowaambia kwamba twende tukasafishe uchafu na nini na nini, wanawaelewa?
Kusema la ukweli, wengine wanatuelewa, wengine wanatupiga. La, kama nilivyosema, changamoto ziko nyingi sana, na haswa watu wakiona, kwa mfano Namira kasimama pale na kuna watu ambao wengine hawanipendi, huwa lazima watasema, na hilo hatuwezi tukakataa.
Nyingi sana.
Mm.
Lakini kuna watu ambao wale kama tulivyosema wazuri wazuri nini, tulivyoenda na kupenda, mimi mwenyewe nilishangaa Kuona watoto wazuri wazuri wamekuja kutusupport kwenda na kupenda, kisha na ile event yetu ya pale Forodhani watu 150 walikuwa, wengine watoto wazuri wazuri, kuna wengine wanajulikana. Na nimefurahi sana kuona kama hivyo ile mambo ya sijui mtoto mzuri asije nini waliweka upembeni na wakaja wakashirikiana na sisi.
Inawavunja moyo vipi watu wanapowabeza, wanapowadharau, wanapoona kwamba nyinyi mnafanya vitu kama hivyo na mnakwenda kuwashawishi vitu ambavyo wanaona pengine haviwaingia akilini?
Kusema la haki, timu yetu, kusema kwa timu yetu haivunjiki moyo mara moja. Hamna mtu anaweza akatuvunja sisi, haijawahi kutokezea. Tunaweza kwenda sehemu ukamwambia mtu jambo, dakika 5 ile ile utamwona anafanya lile, na tutamwambia tena na atafanya tena, na tunamwambia tena atafanya. Mwisho yeye mwenyewe atachoka ile sisi kwenda kumwambia. Sisi tutakuwa hatuchoki. Na ndio maana mimi nakubali sana timu yangu. Na kama pale Forodhani tulivyoenda tukasafisha pale, siku ya pili tukaenda tukaona vile vile taka tukawasafishia tena. Siku ya tatu tukaenda, maana tulikuwa tunaenda tunaangalia mazingira vipi, watu wanaendelea kuchafua au waendelee. Tukaenda kama one week, like wiki moja nzima kwenda kuangalia, mpaka mwisho wenyewe wao wamechoka kutupa taka, tukawa tuoni taka, mwisho ikawa safi.
Mpaka sasa tukiwa tunamalizia, labda nikikupeni nafasi labda ya kusema nani mnawashukuru mpaka sasa wanakuwa msaada kwenu au katika kuanzisha hizi harakati zenu, ni nani ambao mngepata nafasi ya kuwashukuru?
La mwanzo mimi ningemshukuru coordinator wetu mwenyewe Maitha Muhammad, maana akanitoa mbali mpaka akanileta hapa. Na pia ningependa kumshukuru Mahmoud Thabit Kombo
Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale.
Ndio
kwa kutusupport sisi vijana. Na pia ningeshukuru sana team Farida, ambayo Farida, Beatrice na wengine na wengineo ambao wametusupport mpaka sasa hivi mahoteli. Na ningependa kuwashukuru Zanrec ambao walisimama na sisi kwenda kuungana na Safisha Zanzibar, na Zanrec wanaonyesha usupport wao sana.
sana.
Na ningependa pia kuwashukuru watu wa manispaa, kidogo wanatusupport sana kwenye jambo hili.
Kwa upande wako Fatma, wewe
Mi naona Namira kaisha watangaza wote.
pengine hata familia yenu vile ambavyo inaunga mkono katika hili.
Ndio kweli.
Mimi ningependa nimshukuru mama yangu, sababu mama yangu maisha huwa ananisupport katika mambo yote na baba yangu. Na pia tusimsahau Mafunda ambaye pia akatusupport katika mambo yote, akisha ndo msimamizi wetu pia.
Ndio.
Na kama alivyosema, mimi shukrani yangu sana iko katika team Beatrice na Farida, kwa sababu wao wanajua kama sisi vijana tuna uwezo na wametuonyesha uwezo wetu, haswa Maitha. Maitha ni mtu ambaye hakati tamaa, na hilo like timu yao hawakati tamaa. Napenda niwashukuru sana.
Pengine ungesemaje neno lako la mwisho
Neno langu la mwisho ni tuendelee kuelimisha watu karibu yetu, tuendelee kuwasapoti, kwa sababu bila sisi kuwapa ile sapoti hatuwezi kuendelea. Maisha, yani future ya Zanzibar ni sisi.
Balozi, kwa upande wako?
Mie ningesema kwanza nishukuru Zinjibar TV, kipindi cha kahawa, na nishukuru watu wote ambao niko nao, na pia ningependa nishukuru watu wote ambao mmekuja na sisi kusafisha Zanzibar na ambao mko na sisi katika Save the Ocean na ambao tutaendelea kuwa nao.
Asante. Asante.
Na pia napenda kuambia watu tusitupe taka. Ukiwa na taka yako uko barabarani, kuna madasbin ambao serikali wametuwekea, na nashukuru sana serikali kufanya jambo hilo. Madasbin yapo, tia taka, huwezi, una mkoba wako, tia, nenda nyumbani, tia kwenye dustbin. Hamuna shida, hamuna lolote. Tuweke mazingira yetu safi.
Safi.
Mimi peke yangu siwezi, together we can.
Wote tugani.
Mimi ni kushukuru sana sana na nikupongezeni sana kwa uamuzi wenu huo wa kuamua kujitolea katika kazi hii ambayo tunaweza kusema ngumu, lakini niwasisitize kwamba msichoke. Watu wote ambao wanafanya kazi ngumu basi baadaye wanapata mafanikio makubwa, na si kwa sababu ya serikali au nini, lakini hata kwa Mwenyezi Mungu unapata fungu kubwa, kwa sababu unatengeneza mazingira ya afya kwa watu.
Amin.
Niwashukuru kwa kuja kutembelea katika studio zetu, na niwaambie karibuni kwa mara nyingine tena. Mkipata nafasi mtakuja, kama kuna chochote ambacho tunaweza tukashirikiana, basi sisi tupo tayari.
Asante sana.
Mimi ningependa kusema mtufollow kwenye page yetu Safisha Zanzibar na Save the Ocean _Zanzibar, na details zote ambayo event yoyote inayotokezea huwa tunatangaza kwenye Safisha Zanzibar.
Huwa tunatangaza pale.
So stay tuned.
Tutaonana inshallah.
Karibuni.
Asante, na nyinyi mta subscribe ili muweze kuwa mwanzo kwa mnapata habari zetu za Zinjibar TV.
Lazima tuko pamoja.
Inshallah tuta repost.
Asante sana. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ndo tunafikia tamati ya kipindi chetu hicho cha Kahawa Zanzibar, na kama unavyofahamu muda mfupi uliopita tulikuwa na wenzetu hapa vijana ambao wamekuja kutuunga mkono katika kipindi chetu, lakini wamekuja na mambo mazuri. Naamini kwamba wewe ambaye umetutazama basi umeweza kufaidika na utaendelea kushirikiana nasi na kushirikiana nao katika harakati zetu mbalimbali.
Wechizi kweli. Mimi nataka kutoka huku.
Muhimu ni kusafisha mji wetu, kusafisha nchi yetu.
Nimekosea kwa
Kama tunavyofahamu, Zanzibar utalii ndio sekta kiongozi kwa taifa letu. Kama ufahamu hivyo, basi fahamu leo kwamba kutunza mazingira ni kuokoa maisha ya Mzanzibari na hasa kizazi cha sasa, lakini pia kile cha baadaye, pamoja na viumbe vya baharini ambavyo vinaishi katika mazingira magumu.
Naikumbukia leo.
Mimi ni Bakari Mshauri, niwatakie kila la heri na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata. Asante sana.